Yes, bana, sakata la Bernard Morison bado linaendelea kuchukua headlines na taarifa za leo zinaeleza kwamba ameutaka uongozi wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam kumpa release letter, yani ile barua ya kuachana naye ili aweze kujiunga na klabu nyingine mapema na aweze kusajiliwa katika dirisha la shirikisho la mpira barani Afrika CAF, lile dirisha la usajili kwa ambao watatumika katika zile hatua za awali, yani preliminary round. Na taarifa zinadai kwamba hiyo ni kutokana na matakwa ya Young Africans ambao ndio wamemsajili Bernard Morison, wamemtaka aweze kuiomba Simba wampe hiyo release letter ili aweze kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watasajiliwa katika dirisha la usajili la CAF, kitu ambacho kimepelekea Simba kuweza kutoa majibu, na mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu ameweza kufunguka juu ya swala hilo.
Ni kwamba wewe mwenyewe umekisema tangu mwanzo, amepewa ruhusa kwenda kwao kwa ajili ya matatizo yake ya kifamilia, na sina hakika pia na kwa hiyo barua ya timu inayomhitaji nani, sababu hatujaona barua yoyote. Kwa hiyo mpaka sasa tunachotambua sisi, yeye ni mchezaji wetu ambaye ameruhusiwa kwenda kwao.
Kwa hiyo kama mnatambua ni mchezaji wenu ambaye mmemruhusu kwenda kwao, lakini si mlisema kwamba mpaka mkataba wake utakapomalizika?
Kwa mkataba hujamalizika.
Naam, huyo ni Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba, akieleza juu ya sakata hili la Bernard Morison la kuomba hiyo release letter ili aweze kusajiliwa na klabu nyingine ambayo itakuwa inamtumia katika michezo ile ya preliminary round katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na taarifa zimeeleza kwamba ni Young Africans ambao wamemtaka Morison aweze kufanya hivyo, lakini Simba wao hawajampa hiyo release letter kwa sababu wana mkataba naye mpaka tarehe 14 Agosti mwaka huu 2022, na endapo wakitoa hiyo release letter, ina maana Simba watakuwa wamemwachia hii kipindi miezi kadhaa ambayo bado wana mkataba naye, takriban miezi miwili ambayo imesalia bado wana mkataba na Bernard Morison. So either Morison anatakiwa ununue mkataba wake katika klabu ya soka ya Simba kwa hiyo miezi miwili ambayo imebakia na aweze kunegotiate na uongozi ili aweze kukubaliana, otherwise Simba watakuwa wamemruhusu aende bure wakati bado ana mkataba na Simba. Kwa hiyo ni some sort of terms and conditions za mikataba ambazo huwa zinakuwa na maslahi kwa pande zote mbili ili upande mmoja usiweze kuja kupata hasara. Lakini pia watu wengi wamekuwa na comments tofauti tofauti, wengine wanasema kama wameamua kumkataa Morison waachane naye tu. Hebu wewe niachie comment yako, unalizungumziaje hili? Unahisi Simba wamwachie tu Morison aende free?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,